Siku 10 zimepita tangu alipouawa kijana mwenye umri wa miaka 25 kwa kupigwa na watu waliojichukulia sheria mikononi, hatua iliyopelekea familia kugoma kuuzika mwili wa mpendwa wao, wakitaka haki itendeke kwa jeshi la polisi kuwatia nguvuni washukiwa wa mauaji haya. Akizungumza wakati wa mazishi hayo, imamu kiongozi wa msikiti wa Kirumba Kabuhora Rashid Juma anaelezea.
Ni jambo ambalo mpaka sasa lina utata. Kwa kuwa lina utata, basi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndio anajua hakika ya mambo. Jamii inahakikisha kwamba kijana nia yake haikuwa mbaya, lakini wale walinzi walimchukulia kama mtu mbaya. Ni kosa kujichukulia sheria mkononi kwa sababu hauna uhakika na kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo uhakika ilikuwa ni kwamba kama kungekuwa na utata, ile mtu angechukuliwa akapelekwa katika mikono ya serikali kuliko kujichukulia hatua. Kwa hiyo kama kiongozi wa Islamu nasema kujichukulia hatua ni kosa na ni jambo la ukatili, si jambo zuri.
Licha ya baadhi ya wakazi wa mtaa huo kusikitishwa na kifo cha kijana huyo, hawakusita kutoa ushauri kwa vijana wengine, huku wengine wakiomba serikali kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu waliohusika na kifo hicho.
Wasiendelee kufanya mambo kama haya. Wanapoenda sehemu kwenye sherehe, wasivamie mambo tu bila kuelewa kwamba silaha hii nani, sherehe inakwendaje. Unajua, unapokwenda kuvamia sehemu, unaweza kukuta sehemu kuna watu wamewekwa zaidi. Sasa ukiingia pale, ingia kwa utaratibu, na wachawi vijana ambao bado wanaomfuata wenzake, wanaomfuata wajifunze kwa huyu.
Walilomfanyia ni la kikatili. Mi naomba kama serikali ipate sheria, maana kila mtu ana haki ya kuishi kwa amani na kwa haki.
Nikaenda Bugando nikamkuta hali hiyo hiyo mbaya, anapumulia oksijeni. Nikabaki naye, kaka yake akaniambia nisubiri wataita jina lake ili ahamishiwe wodini. Nikasubiri, ilipofika mida ya saa 1 wakaita jina lake, nikaenda. Tukamchukua, tukampeleka wodini. Dokta akaniambia zinatakiwa dawa waende kununua ili mgonjwa wako aanze kutibiwa. Ilikuwa mida ya saa 3 nikampigia kaka yake, akanirushia hela. Dokta akaniambia ni 251,000, ila tukachukua nusu dozi 100,000. Nikachukua hizo dawa nikampelekea dokta, afu akaniambia upande wa kushoto ameumia sana, afu damu imevujia kichwani.
Kipindi wanampiga polisi jamii mmoja akawa ameshikilia mpini wa jembe, wawili wakawa na rungu mbili, walikuwa wanampiga nao sehemu za kichwani. Ndio walivyotoka hapo, kamuingiza darasani. Kama darasani tena wakaendelea kumpiga, wakaita bajaji, wakamchukua wakampeleka kituoni.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Mairi Makori, alisema marehemu Ibrahim Shakir ambaye alikwenda kwenye sherehe za mahafali na wenzake wanne akiwa na koti jeusi na panga, aliuawa baada ya kumkata kwa panga mlinzi wa shule hiyo upande wa bega la mkono wake wa kulia pamoja na kumkata vidole vya mkono wa kulia mwalimu mmoja wa shule hiyo. Hadi sasa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza halijafanikiwa kumkamata mtu yeyote kuhusika na tukio hilo na upelelezi bado unaendelea. Meki Makali, Tumaini Habari.